Namba yako.
Namba zangu mimi?
Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Unalifuta chozi kulia latiririka, haya maumivu moyoni, nani wa kunituliza? Yanaumae kila siku lawama mitani, yanachoma na wala sijua kunifuta ni nani. Subiri, subiri, subiri mpaka lini? Lini? Sio moja, sio mbili, hali yangu duni, mapenzi kama nduma kuwili, wakunipenda nani? Wamenipa namba 32, yani mimupuni. Shida, shida, faida, faida, navuta subra na minipo siku Mungu atajibu. Muokota makopo, nami nipo siku Mungu atajibu. Oh la la, oh la la, oh.
Samahani dada. Nadhani hii ni simu yako. Umedondosha pindi ukiwa unafanya mazoezi.
Asante. Asante sana kakaangu.
Usijali dada yangu.
Nashukuru sana kakaangu. Yaani nashukuru sana tu, maana angekuwa kijana mwingine kweli asingeweza kuniletea simu yangu. Asante kwa kuwa mkarimu kwangu.
Basi sawa dada yangu, uwe na mazoezi mema.
Aya, sawa. Na wewe pia uwe na kazi njema.
Haya, asante.
Halo. Ni nzuri, sijui nyinyi huko. Sisi tuko wazima kabisa. Leo mnakuja? Wow.
Karibuni sana. Haya.
Kwa hiyo wanakuja.
Wanakuja leo.
Sasa sikiliza nikwambie. Yaani maandalizi hakikisha yawe mazuri sana. Kama jinsi ilivyo nyumba yetu nzuri, basi nao wageni wakija kila kitu waone kizuri humu ndani.
Mimi tena mume wangu, msi unanijua lakini.
Hapo ndo wanasemaga ile watoto wa mjini pambe.
Kila kitu nishakiweka sawa.
Basi mimi kuhusu hilo mimi sina shaka.
Sawa.
Wewe mbona mpaka saizi?
Baba, leo niliamua nizunguke sana.
Ndo mpaka saizi? Mama Keisha, hivi unamuelewa kweli mtoto?
Yaani mimi mwenyewe unajua nimebaki na shangaa. Anasema ameongeza umri.
Sikiliza nikwambie, huyu mtoto wa kike kuwa naye makini. Sawa?
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Za huko utokako.
Salama tu mama, naona ndo mida ya kwenda kazini. Wewe mtu wa kazi. Kila siku mazoezi, lakini kama mwonekano yako kama kango. Si bora ubaki tu nyumbani dadangu.
Kaka, sitaki maneno yako.
Jamani, kwani nimesema uongo? Si kweli jamani? Okay basi, okay fine, umeshinda.
Nye, sikilizeni. Hayo mambo yenu mkiwa huko sio mnaona watu hapa ndio mnataka kuanza mabalaa yenu. Mnanielewa vizuri nye? Sikilizeni niwaambie, nachotaka kuwaambia leo jioni kutakuwa na wageni hapa nyumbani. Kwa hiyo fanyeni mambo yenu, hakikisheni jioni wote mpo hapa.
Baba, wageni? Wageni gani hao?
Wewe, hiyo sio kazi yako. Nimewaambia fanyeni mambo yenu, jioni wote mwepo hapa.
Huko unakoenda hakikisha unawahi kurudi. Maana leo kuna wageni, afu kumbuka yeye ni kaka.
Kwa muda huu mwangu nitakuwa nishafika kwa sababu leo sina kazi nyingi sana pale ofisini. Basi baki salama.
Basi acha mimi niende nikaoge.
Aya, wewe nenda ukaoge, then ukishaoga alafu urudi. Maana hayo majasho uliokuwa nayo.
Sawa.
Haya, kaoge. Fanya haraka.
Karibu shoga. Asante sana.
Vipi, umetokea nyumbani?
Ya, nimetokea nyumbani nikasema ngoja nije niwatembelee.
Tunashukuru, sie tupo kama unavyotuona hapa.
Mbona unaonekana kuwa mchovu sana? Ni mazoezi ndio yamekufanya kuwa mchovu kiasi hicho?
Sio mazoezi tu, na maisha pia.
Kwa maisha gani magumu ulionayo wewe mpaka yakakuchoshe hivyo? Ha? Kila kitu nyumbani unapata, leo unatuambia eti maisha yamekuchosha. Keisha.
Asa Suzi, iko kila kitu ambacho unakisema wewe sio cha kwangu mimi, bali ni cha wazazi wangu.
Ninachokijua mimi cha wazazi wako ni cha kwako. Wazazi wanahangaika kutafuta kwa sababu yako. Wewe unatuambia maisha magumu yanakusumbua wewe Keisha wewe.
Mnanifurahisha sana. Hamuishiwi maneno.
Tuambie tu ukweli kwamba kuna mtu unamfikiria.
Hapo hakuna shemeji.
Jamani. Maana sasa kwa mawazo hayo.
We Keisha, usiniambie wazazi wako tayari wameshaanza mipango yao.
Leo jioni kuna wageni wa muhimu sana nyumbani.
Ila sio jambo dogo rafiki yangu. Hata nafanya unakuwa na mawazo kiasi hicho.
Kwa maana hiyo, hebu naomba nikuulize, na wewe uko tayari juu ya hilo?
Sijui kama niko tayari au siko tayari, maana siwezi kuishi maisha ambayo hayajanichagua.
Makubwa.
Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Unalifuta chozi kulia latiririka, haya maumivu moyoni, nani wakuni.
Unajua mke wangu kuna vitu vingine vinashangaza eh? Wewe mtoto, hivi ndugu yako yupo wapi hadi sasa hivi?
Na mimi nimewasiliana naye, amesema yuko njiani anakuja. Sasa labda atakuwa yuko njiani, tuendelee kumsubiri.
Eh? Yaani sisi tumekaa hapa na akili zetu, tumeacha mambo yetu yote tumekaa tu.
Basi basi.
Mke wangu kuna vitu vingine vya ajabu. Wewe nimewapa taarifa toka saa ngapi?
Angalia wageni wanakuja. Wakisikia hii sauti inakuwa haipendezi mume wangu. Punguza kwanza hasira.
Sawa, lakini wewe fikiria tu mwenyewe, nimewambia toka saa ngapi hapa kwamba wanatakiwa wawepo hapa nyumbani.
Ni sawa, ni sawa, lakini kumbuka leo tuna ugeni.
Hata kama mke wangu, lakini vitu vingine vya kutiana aibu bwana.
Basi, nakuomba basi.
Haya sawa mke wangu.
Sawa. Leti. Ah, nasikia wageni nahisi ndio hao wanaogonga nje. Hebu toka uangalie.
Yule nahisi atakuwa yuko njiani, tuendelee kumsubiri tu baba.
Karibuni. Asante. Shikamoo mama.
Marahaba.
Za saizi kaka.
Salama tu dada, kwema?
Za saizi. Karibuni mama, karibuni.
Karibuni sana.
Ah, salama.
Nzuri. Tunaendelea vizuri, sijui nyie.
Sisi wazima tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni mketi. Karibuni. Karibuni.
Ah.
Marahaba.
Bwana karibu sana.
Karibu sana Mama Edward. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana Joyce, Mama Edward. Karibuni.
Asante sana.
Tunashukuru.
Jamani, mimi nimepata sifa kuhusu familia yenu na binti yenu ana hadhi ya kuwa na kijana wangu.
Yaani kwenye swala hilo mimi nikutoe wasiwasi kabisa. Binti yetu tumemkuza kwenye maadili mazuri. Lakini pia isitoshe hata mimi ninavyoona hapa mkwe tumepata. Yaani anaonekana mtu wa dini dini. Yaani hapo kakosa Biblia tu.
Kijana wangu huyu nimemlea kwenye maadili sana. Ni mtu ambaye yuko upande wa Mungu zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhusu yeye muondoe mashaka kabisa.
Na mimi hilo sikupingi, yaani upo sahihi kabisa. Unajua vijana wa sasa hivi tofauti kabisa kama na mimi kipindi kile nilipokuwa nimeenda kumchumbia mke wangu hapa.
Kijana wangu huwa anamuongelea sana binti yenu.
Sawa.
Yaani anamuongelea sana.
Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kufika hapa nimefurahi sana.
Karibuni sana. Karibuni sana sana.
Kia furaha sana.
Sawa sawa.
Vipi kaka? Safi. Una enjoy? Karibu sana. Mama, karibuni jamani.
Asante sana.
Na nilitoka kidogo ila nimekuja, nimerudi tena.
Unajua nyewe mpo serious eh?
Nyinyi mnapenda sana mimi kunilaumu. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, sipaswi kupangiwa tena na wazazi. Sasa hivi napanga vitu vyangu mwenyewe.
Wewe hapa nyumbani kwangu au kuna sehemu nyingine unayozungumzia? Hivi una akili kweli wewe? Yaani unajipangia maamuzi yako hapa nyumbani kwangu? Eh? Au wewe una nyumba yako? Sikiliza nikwambie, huo upuuzi unaoongea usiulete hapa nyumbani kwangu. Subiri uolewe au uwe na maisha yako kidogo kama haya, unajimudu wewe mwenyewe, unajimiliki wewe mwenyewe, ndio uongee upuuzi unaoongea. Eh? Yaani nyumbani kwangu mimi afu useme eti najipangia maisha yangu. Mke wangu mwenyewe huko ndani hawezi kuongea upuuzi unaoongea wewe. Sikiliza nikwambie, mimi nimekuuliza swali moja tu ambalo ndo hapa nataka unijibu. Jana ulikuwepo wapi wakati mimi nimeshaongea kwamba fanyeni mambo yenu, alafu mkimaliza nataka niwaone hapa jioni kuna wageni. Wewe ulikuwepo wapi?
Mimi jana nilikuwa kwa marafiki zangu.
Hii, wewe unajisikia wewe unavyoongea? Yaani unanijibu kabisa eti nilikuwa kwa marafiki zangu. Wewe una akili timamu wewe? Yaani unajua mimi kosa ambalo mimi nalolifanya ni kuwalea nyinyi kimayai mayai. Lakini ningekuwa nafanya kama wazazi wengine, yaani ukinichanganya na kupiga ngumi ya shingo au na kupiga ngumi ya shavu, unavimba kidogo hivi, ungekuwa una adabu. Kwanza toka hapa mbele yangu. Toka! Yaani kama sio goli langu yani.
Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Oh la la, oh la la, oh. Unalifuta chozi kulia latiririka, haya maumivu moyoni, nani wakuni.